Na mshukuru Mungu kupata nafasi ya kuja kuzindua kitabu hiki. Kitabu hiki nakifahamu, maana nimekaa na huyu kijana kwa muda mrefu sana tukipitia, nikihariri na kuweka mawazo sawa. Kwa hiyo nakifahamu, kinaendana na matatizo ambayo watu wanayo leo. Kuna matatizo mengi unayo katika maisha yako, unakosa majibu, lakini si matatizo, ni wewe hujaelewa majira na nyakati. Ukisoma kitabu hiki, hakika mtu wa Mungu nakuhakikishia. Na nyie mnanifahamu, sipitishagi kitu hivi hivi, si mnanifahamu watu wa Mungu? Kwa mpaka nimekubali na kikachapishwa kikawa hivi, nina hakika kwamba utakapokinunua, utakapokisoma, utapata majibu ya matatizo katika maisha yako. Dunia leo ina mambo mengi, watu wengi wanasumbuka, wanateseka, lakini ni kwa sababu hawana maarifa haya. Kwa hiyo tunakizindua kitabu hiki na nakualika kinunue na utapata kitu ndani mwako. Naomba tusimame tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa sababu umetuumba na kuweka maarifa mbalimbali. Kila mtu umemuumba ukampa wajibu na ukampa na kipawa cha kuweza kutekeleza wajibu uliompa. Na kijana wetu umempa wajibu wa kuandika maarifa haya. Baba wa mbinguni, tunafahamu si yeye, lakini ni wewe uliona watu wako wanavyohangaika na ukatafuta namna ya kufikisha ujumbe wako. Kama ulivyowatumia manabii kwa wakati ule wakafikisha ujumbe wako, umemtumia pia kijana wetu huyu ili kufikisha ujumbe wako katika ulimwengu huu. Tunaomba basi ujumbe huu ukaubariki, ukauweke wakfu ili ukawafikie watu. Lakini kila neno lilopo katika kitabu hiki litakaposomwa, na kuomba Baba wa mbinguni, sisi sote tunakuja mbele zako kukuomba likaweze kubadilisha maisha yetu. Naomba kitabu hiki kikawe jibu la maisha, ili matatizo yanayowasumbua watu kwa muda mrefu ukazungumze nao kupitia kitabu hiki wakapate kupona. Kwa maana neno lako linasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na maarifa haya umeyatoa katika siku ya leo, katika nyakati hizi, katika majira haya. Tunaomba basi Baba ukayatie nguvu ili akaweze kufanya kazi yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Kwa mamlaka niliyopewa na Bwana wetu Yesu Kristo na kwa mamlaka ya kanisa, ninaweka wakfu kitabu hiki katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tumshangilie Mungu. Unaweza kukaa? Basi tunaweza kukaa. Jamani, kitabu chenyewe ndio hiki. Mnakiona jamani?
Amen.
Yafahamu majira na nyakati za Mungu katika maisha yako. Majira na nyakati za, tunaishi ndani ya majira, tunaishi ndani ya nyakati. Yafahamu. Wana wa Israeli walivyokuwa wanapita jangwani, wenyewe waliona shida. Walipofika mahali wamekosa njaa, waliona shida. Walipofika mahali wamekutana na bahari ya Shamu, wao waliona shida, kumbe ni majira. Ahadi kufikia mafanikio ni mchakato. Mungu ameweka mchakato. Kwa hiyo niwakaribishe, utakaposoma utayafahamu majira na utapita katika majira yote, utajua hata kwa nini leo uko hapa. Utajua hata kwa nini uliumwa, kwa nini ulipata hasara, kwa nini ulichelewa mahali fulani, kwa nini ulikosa kitu fulani. Yote yako ndani ya mpango wa Mungu. Karibu.